Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu sana mtazamaji wetu, rafiki yetu mpendwa. Leo tena siku nyingine tunakuja kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu. Leo siku ya Jumatano. Jumatano tuna somo linalosema kaburi tupu. Mtu wa baba, kaburi tupu.
Nataka nichungulie huko ndani kweli tupu au vipi? Lakini jana utakumbuka tulizungumza habari ya imekwisha, na ni saa ya Yesu kutukuzwa. Kifo chake sio tu kilidhihirisha yeye ni nani, yeye ni kweli upendo unaojitoa kafara, lakini pia ni upendo unaoshinda mauti. Kaburi tupu, tunaona zaidi hapo. Lakini kwanza tuombe na
Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana umeturuhusu tujifunze miguuni pako. Tupo tayari kusikia kutoka kwako ukinena nasi. Msaidie na msikilizaji wetu naye apate kuelewa, wote tuelewe kwa uelewa moja kutoka mbinguni. Tumeomba tukishukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Basi kama tulivyoomba, Roho wa Mungu yuko hapa tayari. Tuanze na Yohana sura ya 20. Hii ni sehemu ya mwisho ya Injili ya Yohana. Ni moja kati ya zile sura 10 za mwisho, ni nusu ya mwisho ambapo anaenda taratibu, kwa sababu mambo anayoongelea ni ya muhimu, ni mazito. Ushindi wa Yesu, utukufu wa Yesu. Na sasa unasimuliwa vizuri katika aya hii ya kwanza, sura ya 20 fungu la kwanza mpaka 10. Tutaanza na hiyo sura. Karibu.
Amina. Sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 10. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Sawa. Sawa.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simon Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Sawa.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Sawa. Kabisa.
Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Umeipata picha hiyo? Kila maelezo yana uzito. Tuanze na ya kwanza.
Amen.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Kulingana na Yohana anavyosimulia kisa cha Yesu, tunaona kuna maana nzito zaidi anapozungumza hata siku ya kwanza ya juma. Alipoanza Injili alianza kusimulia habari ya neno. Juma la uumbaji liligusiwa, wanasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa, naye neno alikuwa Mungu. Ndio hiyo nuru, uzima wa watu, naye neno akafanyika mwili. Sasa chukulia kwamba hayo yote ni maelezo ya juma la kwanza, ambapo uumbaji uliokuwa mzuri, Sasa umeingia giza, na Yesu alikuwa anafanya ishara zote, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu, nimekuja kuangaza, kufukuza giza. Na anasema giza halikuliweza. Mpaka anasema imekwisha ile jana, kama unakumbuka ile maelezo ya sura 20, imekwisha. Kwa lugha nyingine, giza au lile juma limefikia tamati. Uumbaji wa zamani umefikia tamati. Uumbaji wa zamani ambao umejaa uongo na uuaji, nguvu zake zimefikia tamati. Walipofanya yote kwa mkuu wa uzima siku ile ya Ijumaa Kuu ile, hiyo ilikuwa ndio mwisho. Sasa siku ya kwanza inamaanisha kwamba ni uumbaji mpya. Sikia habari, pata surprise ya empty tomb, pata mshangao wa kaburi wazi. Umeona hiyo kitu?
Nimeiona mtu wa Mungu.
Kaburi wazi inamaanisha ufufuo. Sasa wana uhakika gani mtu amefufuka? Kwanza walikuwa wanamshangao hapa, walikuwa wanamshangao hapa. Mariamu anakuja, sijui amemweka wapi Bwana wangu, anawaambia kina Petro na Yohana na wenzake, nao wanatimka mbio hao kwenda kujihakikisha, kuhakikisha. Angalia wanapoingia. Yohana anapofika kaburini aliingia,
Hakuingia, alichungulia.
na alipochungulia aliona nini?
Aliona vitambaa vya sanda vimelala,
Vimelala.
alafu leso alikulala pamoja na vitambaa imesongwa songwa pembeni.
Imezongwa zongwa. Aha. Akamsubiri mwenzake, si ndio hivyo? Alipofika Petro alikuta hali hiyo au kuikuta?
Alikuta aliyo sasa, yeye akaingia ndani zaidi na akathibitisha.
Aha. Na anasema walipo mstari wa ngapi? 8 mwishoni anasema akaona huyo Petro na alipoingia na akaamini. Akaamini nini? Kweli kaburi liko wazi. Vile vitambaa vilikuwa vinaashiria nini pia? Maana sio tuseme haya ni maelezo tu yanapamba tu hadithi, yanapamba. Kila andiko lina pumzi, lina maarifa fulani hapa. Kulingana na Wayahudi tunavyoambiwa taratibu zao za kuondoka mezani. Anasema ukiacha kitambaa cha pale mezani na leso ya kujifutia kwa utaratibu huu, inamaanisha unarudi. Au vyombo unapoacha pale. Anasema akaona akaamini. Kwa lugha nyingine amefufuka. Empty tomb kweli, kaburi liloza, anarudi. Akaona akaamini. Lakini anasema bado haijaja akilini kwamba kweli amefufuka, kwa sababu maandiko, maneno yake mwenyewe na maandiko yalivyoshuhudia kwamba atatufufuka bado ilikuwa haijawa akilini. Sasa mtu anasema ni wewe, siamini kwamba ni wewe. Ni wewe, lakini anakuona. Ni wewe kutokea.
Inatokea kumbe ni wewe. Ha, ni wewe. Mko wote hapo, lakini mtu anasema ni wewe. Anakuona lakini bado haamini. Sasa mimi kitu ambacho nakipata hapa kidogo unapoendelea mtumishi, Yesu ameongea kwa ishara, kwa lugha ya Kiyahudi. Anawathibitisha kwamba tumekuwa tukiongea kwamba nitaondoka, nitaenda kwa Baba, ila nitarudi. Sasa kwa muda huu hawana namna ya kuongea naye tena kupata haya, lakini anaongea kwa njia ya leso, ishara kwamba nimeondoka lakini tarudi.
Leso ishara. Kama nimeondoka tena kwa utaratibu tu mzuri. Nimeipenda hiyo. Kwamba mtaniona. Aliwaambia kabisa sura ya 14, 14, mtaniona tena. Haya, lakini pia vile vitambaa vinatuambia kitu gani kingine? Uhakika nani kaburi wazi na vile vitambaa vinatupatia uhakika ya kwamba Yesu hakuondoka kama mwizi au majambazi hawakuingia kumuondoa mwili wa Kristo. Mimi bwana nishawahi kuingiliwa. Walipoondoka nilikuta zaga zaga, vitu vimetupwa huku na huko. Wana haraka wale watu wanapofanya hizo kazi zao. Kama ingelikuwa wamemuiba wasingeacha utaratibu huu. Wakaona wakaamini, lakini haijaingia akilini.
Mimi hii kitu inaniondolea mawazo, wasiwasi kwamba eti Yesu alimuiba. Eti Yesu alimuiba. No, kaburi wazi na vitambaa vile vinatuambia kwa sauti kubwa ya kwamba ameondoka kwa utaratibu ambao alituambia kwenye sura ya 10. Unajua alisemaje? Hakuna mtu anaweza akaninyang'anya uhai wangu, na utoa kwa hiari
Amen. Amen.
na nauchukua kwa hiari. Kwa hiyo hakukurupushwa, amka amka, ondoka, kimbia.
Kimbia.
No, no, akatandika. Wewe wakati mwingine ukienda kazini unatandika kitanda au unaacha mama akutandike?
Muda fulani na wai namwachia.
Bwana Yesu alikuwa hana haraka, maana amemaliza kazi kwanza, alafu anataka waachie ushahidi hawa wanaokuja wenye mashaka na, unasema maluelue kichwani hivi, tutamkuta.
Amen.
Anasema nimeondoka kama nilivyosema, nimeondoka, siko, msinitafute miongoni mwa waliokufa. Nimeondoka kwa utaratibu wangu kabisa. Rafiki yangu, sijui kama ushahidi huu wa kaburi la wazi linazidi kukuaminisha kwamba aliyekufa msalabani akitangazwa kama mfalme wa uzima, ni kweli ni mfalme wa uzima, ni mfalme wa Wayahudi. Ni kweli Yesu amemfufua na Mungu amemfufua, amefufuka kutoka katika wafu. Kaburi wazi linaongea kwa sauti kubwa. Hatuhitaji tena kuwa na wasiwasi na mashaka juu ya mauti. Kama Yesu alitoka kama kandege kalikokuwa kamenaswa kwenye shetani, akasema nimekapata, nimekapata kwenye nasa. Sasa mtego umepasuka na ndege ametoroka, ameondoka. Tusitumie tena ametoroka, ameondoka kwa madaha. Basi hatuna hofu pia
Amen.
yajapotukuta kama iliyomkuta Yesu, na sisi tutaondoka,
Kama alivyoondoka.
hatubaki kaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hadithi hizi zinatuchangamsha sisi tunaposoma neno la Mungu, naamini pia na wewe pia zinatuchangamsha ya kuona zaidi ya kaburi, zaidi ya mifupa, ya kwamba Yesu yu hai na yu hai kututetea, ili na sisi tunaomwamini hata kama tutaingia kaburini tutoke tena kwa madaha tukiimba, wapi uchungu wako? Uchungu wako uko wapi? Mauti, uchungu wako uko wapi? Hiyo hadithi, hilo shairi limeimbwa na Isaya, limerudiwa tena na Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Basi mpaka wakati huo, unasema nini kwa msikilizaji, na kabla tujaenda kuomba?
Msikilizaji, Yesu anatuambia, anatuhakikishia kwamba kama jana alivyosema yote yamekwisha, ina maana dhumuni, lengo, kilichomleta kimetimia, na hata sasa tumeanza upya.
Amen. Juma jipya.
Tumeanza upya, maisha mapya, na ndio maana utukufu, saa ya utukufu ndio hii.
Amen. Uumbaji mpya, saa ya utukufu. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, uliyemtukuza Yesu kwa yale mateso, Baba, ukaonyesha upendo wako wa uvumilivu na ustahimilivu kwa ajili ya maadui zako, ili wape uzima pia. Lakini pia ukaonyesha uweza wako dhidi ya mauti, nguvu za uovu, ya kwamba hazifui dafu nguvu ya upendo. Basi Baba, jina lako litukuzwe. Tupe kuamini, tupe kusadiki tunapoliona kaburi tupu. Turudishe tena kesho tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi rafiki msikilizaji, endelea kutupata, na kesho tunakualika kwenye somo lingine. Kesho ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuja kumwangalia Yesu na Mariamu.
Alhamisi, Yesu na Mariamu.
Basi karibu sana wenyeji wako, tulikuwa mimi Geoffrey Omondi na mtumishi.
Enos Mwakalindile.
Tunakukaribisha tukutane tena masaa kama haya haya siku ya kesho. Mungu akubariki.